بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tufikia موضوع قال لم يثبت في سرد الأسماء الحسنى حديث وبيان معنى إحصائها. Haikuthubutu katika kutaja orodha ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala hadithi hata moja, na kadhalika atabainisha hapa ni nini maana ya man ahsaha dakhala aljanna. Ile ihsa maana yake nini, tutaona chini ya mada hii insha Allah taala. قال تقدم بيان أن أسماء الله الحسنى غير محصورة في عدد معين. Tumetangulia kubainisha kuwa majina ya Allah mazuri hayakufungwa katika idadi maalum. وأن قول النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه السابق إن لله 99 اسما 100 إلا واحدا من أحصاها دخل الجنة لا يفيد حصرها بهذا العدد. Tulitaja jana kuwa hadithi hii haimaanishi kufunga majina ya Allah katika idadi hii iliyotajwa katika hadithi hii, وإنما يدل على عظم شأن وكبر ثواب من أحصى هذا العدد من أسماء الله عز وجل. Bali faida tunayoipata katika hadithi hii ni dalili ya ukubwa wa jambo la haya majina na thawabu zake kubwa, kwa mwenye kudhibiti idadi hii ya majina haya Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa katika watu wa peponi. والكلام هنا سيكون في مسألتين. Na mazungumzo ambayo tutayazungumza hapa biidhnillah yatakuwa katika mambo mawili au masala mawili muhimu. Alula, tutaanza na suala la kwanza, بيان أنه لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في سرد الأسماء الحسنى شيء. Kubainisha kuwa haikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuorodhesha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, haikuthubutu hadithi yoyote. Bimaana ziko hadithi ambazo zimekuja zikataja kuwa Allah ana majina 99 ama na kadha, kisha asema Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim, list ile ya majina. Sasa ukiona hadithi yoyote inayotaja ile listi ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue hiyo hadithi haikuthubutu. Hakuna hadithi imethubutu katika kutaja majina ya Allah kwa orodha ya namna ile inayojulikana. Qala wa kullu ma warada fi dhalika fahuwa dha'ifun la yuhtaju bihi. Hadithi yoyote iliyopokelewa katika kutaja majina ya Allah au orodha ya majina ya Allah, basi ujue hadithi hiyo unapokutana nayo kokote ni dhaifu, haikuthubutu na wala haisuluhu kuchukuliwa kama hoja, kwa si hoja, sababu ni dhaifu. Kama bayana dhalika a'immatu hadha ash-sha'n wa ahlu al-ma'rifati bihadithi sallallahu alayhi wasallam, kama walivyobainisha maimamu wa jambo hili, yani maimamu wa hadith wanaozijua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na siku zote katika jambo lolote watu warejea kwa wale ambao wamebobea katika ilmu hiyo. Kwa ukirudi kwa wanaovyuoni wa hadithi utawapata wote wakizungumza wazungumza kuwa hadithi hizi hazikuthubutu. وقد روي هذا الحديث بسرد الأسماء من ثلاث روايات وجميعها لا يثبت. Na mepokelewa katika kutaja orodha ya majina ya Allah katika hadithi riwaya tatu, na hakuna hata moja iliyothubutu, zote zimeanguka, haifai kutolea hoja. قال الرواية الأولى عن عبد العزيز بن الحسين عن أيوب عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه وذكر الحديث بسرد الأسماء، رواه الحاكم وغيره. وعبد العزيز هذا ضعيف لا يحتج به، هو عبد العزيز بن الحسين ni dhaif, hadithi anazopokelea hazichukuliwi kuwa ni hoja. قال البخاري عنه ليس بالقوي عندهم. وقال مسلم ذاهب الحديث. وقال ابن معين ضعيف. وقال ابن حجر متفق على ضعفه، يعني wameafikiana wanaovyuoni wote juu ya udhaifu wake. Sitofanya tarjama ya kila maneno zungumza wanaovyuoni hapo, tutakuwa tuingia kwenye ilmu ya mustalah alafu wengine hatutoelewa. Kwa ujumla ni dhaifu huyu mtu akipokea hadithi. Na wanaovyuoni katika tarehe ya Uislamu wachukua aqwali za wanaovyuoni katika suala za aljarh wa ta'dil. Bimaana al-Imam al-Bukhari akisema kuwa mtu fulani ni dhaifu kwa mfano, basi wachukua kauli yake kwa sababu ni imam katika jambo hili la hadithi. Kwa hiyo yachukuliwa kauli yake na yaonekana ni kauli yenye nguvu, na ndio utaona wanaovyuoni wa hadithi wanaojulikana katika kujishughulisha na suala hili wameandika vitabu kama tulivyotaja jana. Waweza kuona kitabu kizima ameandika mwanachuoni, ndani yake kuna orodha ya majina ya wale ambao haifai kupokea hadithi zao. Huyu dhaifu, huyu ana kadha, huyu kadha, huyu muongo, huyu ana hivi na hivi, orodha ile. Sasa yule anayetaka kuiangalia ile hadithi imethubutu au la, aangalie lile jina, yawa kama dictionary yake. Sasa arudi kule, angalia jina lake, nani huyu? Fulani bin fulani. Wasemaji wanaovioni wasema huyu mtu hafai, huyu mtu dhaifu, huyu mtu muongo, huyu mtu kadha, basi yaanguka. Ama ukirudi kule kwenye vitabu hivyo waona huyu bwana yuaminika, ni mtu ambaye hifadhi yake ina nguvu, ni mwaminifu, basi hadithi yake yachukuliwa kwa namna hiyo, kwa layman's language anasema, ili ieleweke. Kwa wakati ule ilikuwa wakichukua majina, mtu akikaa hivi akianza kusomesha hadithi za Mtume sallam, azieleza hadithi za Mtume sallam, alikuwa akiandikwa huyu ni katika alhadith, kisha waanza kuangaliwa ukoje, ikiwa ni dhaifu tena. Na ndio utaona kuna maneno wengine hutumiwa makali, na sahau ya rating ingekuja na hicho kitabu tena, jana usiku nilikuwa nacho. Waweza kuona mwanachuoni ba'ratun khairun minhu, kinyesi cha ngamia mbora kuliko yeye huyo, yani hafai kabisa huyo. Ama waweza kuona rafidhiyun khabith, huyu mtu ni mshia tena muovu khabithi. Mwingine anaweza sema kulaibatun khairun minhu, kijimbwa kidogo mbora kuliko yeye. Mtu watukana. Ndio maana nilikuwa nasema natamani ningekuja na kile kitabu nikawasomea maneno ya ulama ul hadith wanavyozungumza kwa wakati mwingine kwa ukali dhidi ya hao waongo wanaomsemea uongo Mtume sallam. Na mtu aweza kukaa hivi atunga hadithi tu tena, alafu na akatunga na nini na silsila ya uongo mtupu. Na kile kisa in thabatat alqissa ameitaja Sheikh Ibn Uthaymeen pia katika Mustalah alhadith kusoma cha yule qasas aliyesimama mbele za watu asema hadathana Ahmad ibn Hanbal qala hadathana Fulani akaeleza, kisha taja njia nyingine, hadathana Yahya ibn Ma'in. Kumbe pale waliokaa Ahmad bin Hanbal yuko pale amekaa, na Yahya ibn Ma'in pia ankaa pale pale wamsikiliza. Wakaanza kuangaliana, wewe waijua hadithi? Na yule mwenzake ambia sijui. Jamaa nitoa wapi maneno? Tena tutaja mimi na wewe hapo. Sijui mafahamu. Awataja hawa maulama wakubwa aima katika hadithi. Wakamwangalia, akatoa kisa, alipomaliza kisa akakusanya senti, maana wale walikuwa kusas wafanya vile, kisha watu wakusanyia pesa wapata pesa. Bas wakamfuata Ahmad bin Hanbal na Yahya ibn Ma'in, wakamwambia mimi Ahmad ibn Hanbal na huyu Yahya ibn Ma'in sisi hatujawahi kukwambia hadithi, wewe unaitoa wapi? Asema sijajua kama Ahmad bin Hanbal na Yahya ibn Ma'in ni wapumbavu kama leo. Leo ndo tunajua kama nyinyi wapumbavu. Kwa nini? Asema ni dunia nzima hii nyinyi mwafikiri Ahmad bin Hanbal na Yahya ibn Ma'in nyinyi wawili tu, wako wengi. Tena wataka wengine napokea kutoka kwao hadithi wengi. Wakajifurika wakaanza kucheka, yani yule jamaa ni muongo wa wazi. Sasa kama hao walikuwa wakitumia maneno makali sana. So mtu amsemezia Mtume sala muongo wazi, muongo tu. Ndio ukasikia huo hadithi yake ipokelewe. Wengine kidogo udhaifu wao si sana, labda katika hifadhi ya maneno. Na wengine sasa ndio waharibu kabisa, waongo. Utasikia mtu mughaffal, yani apitikiwa pitikiwa hivi, mara aweza kubandika hadithi ya huyu akaitia huku, basi yoanguka tu. Na subhanallah, hauwezi kumsemezea Mtume salama uongo isipokuwa utakuachuliwa, utajulikana. Na ndio Harun ar-Rashid, mmoja katika khulafa wa dawla al-Abbasiyya, alimshika mmoja zindiq, alikuwa akitunga hadithi za uongo kwa Mtume sallam. Alipomshika akamwambia, Amir al-Mu'minin, uko wapi wewe? Mmetunga hadithi 4000 mimi nishazieneza kwa Waislamu huko. Amwambia, wewe uko wapi na Yahya ibn Ma'in na Ahmad bin Hanbal? Watazikwachua moja baada ya nyingine, zitajulikana hizo 4000. Huwezi kuzificha, huwezi kumsemezea uongo Mtume sallam kasalimika. Na Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi akasema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kama anavyohifadhi Quran, atahifadhi pia wahi ambao ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaofasiri kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio kuona ulama ulhadith wamejishughulisha maisha yao, pamoja na kuwa wengi katika watu hawana shukrani. Wallahi wengi katika watu hawana shukrani, hawamshukuru Mola wao aliyewaumba, watawashukuru binadamu wenzao waliowafanyia kheri. Leo angalia wewe katika safu ya da'wa, ahlul bid'ah wamzungumza vipi Sheikh Al-Albani rahimahullah, ambaye maisha yake ayapoteza ndani ya makati, yuko ndani ya maktaba afanya kazi ambayo wallahi lau kama daula nzima itasimama iwape watu kazi, hawezi kufanya kazi alifanya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Leo tukikaa sisi tuzungumza kusema hadha alhadith hasanahu Sheikh Al-Albani, roho yako baridi wajua, maadamu Sheikh Al-Albani asema hadith hasan, alhamdulillah, au sahahu Sheikh Al-Albani. Lakini ukaona kuna baadhi ya watu subhanallah, haswa wa khurafiyun, hawana heshima kabisa na wanaovioni kama hao. Ameona ile klipu si kitambo katika hadhara ya Maulidi, kijana aihifadhishwa khutba amzungumze Sheikh Al-Albani. Mliona nafikiri kale ambao mmeona. Waman anta ya Albani, waman anta ya sahib al-biryani, tukwambie nini? Nyinyi mwanzo ya kula kula mapilau na mabiriani kwenye maulidi, nyinyi muona wanaovioni ni kitu sahari tu. Ndio Sheikh Abu Hashim nafikiri kuja akazungumza akasema, jamaa na kofia kama ya mpishi. Ni kweli yule kijana amvalishwa kofia ile ndefu ile kama ya mpishi ile, aekwa amtukane Sheikh Al-Albani rahimahullah. Ana akai pale amzungumze Sheikh Al-Albani. Nani wewe atausemia hadithi sahihi au dhaifu? Hananek taratibu baba, taratibu.
Hao ni wanaovyuoni wa hadith, wana heshima kubwa sana katika mujtamaa ala mamar tarikh. Kwa hiyo nasema haya mimi kwa sababu sije mtu akaona kwani ya Bukhari nani akisema laysa bilqawi indahum ama hadha dhaif hadha kadha. La, ni mwanachuoni mkubwa wa hadith na amehami na kuitetea sunna ya Mtume Muhammad sallam iliyothubutu ni hii na ambayo haikuthubutu ni hii. Na ndio maana mimi na wewe mpaka leo ukiambiwa rawahu al-Bukhari, moyo wako baridi kabisa, alhamdulillah, hadithi amepokea al-Bukhari, alhamdulillah. Huyu Bukhari hutajwa mpaka wengine wakafikiria yuko hapa hapa mtaani, sijui wafahamu eh? Wale wasiojua maskini Bukhari, Bukhari, Bukhari achana nayo, kila mali yuko huyo, kumbe hajui mwanachuoni wa hadithi huko nyuma. Na wako wengine pia wakitajwa Albani wafikiri Albani ni kama Imam Abu Daud na Tirmidhi, hajui kama anaishi asri. Rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Nasallallahu yujziyahum khayra aljazaa. الرواية الثانية عن عبد الملك بن محمد الصنعاني قال حدثنا أبو المنذر زهير بن محمد التميمي قال حدثنا موسى بن عقبة قال حدثني عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه وذكر الحديث بسرد الأسماء رواه ابن ماجه. Hii ni sanad nyingine ambayo pia imepokewa hadithi ya kutaja orodha ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa Abdul Malik dha'if la yuhtaju bihi, na huyo Abdul Malik ni dhaif. Tungeishi wakati ule tungekuwa sote madhaifu. Ta ambaye hifadhi 40 Nawawiya tabu hapo. Utaweza kuhifadhi chain of narrators hivi, hadathana fulan hadathana fulan hadathana fulan. Unaweza kumuona mtu wewe wasikia Imam al-Bukhari au Imam Ahmad yahfadh alf alf hadith, yani ahifadhi hadithi milioni 1 ni kichwa chake. Waweza kuuliza kwani hadithi za Mtume sasa zafika 1000 milioni 1? Naam, ukiangalia zile turuq al-hadith, kwa hadithi moja ina njia 100, amezihifadhi njia zote zilizopokea ile hadithi. Alf alf hadith ma sahal ya jamaa, wallahi si sahal. Ukisikia al-hafidhu fulan ujue al-hafidhu haifadhi chini ya hadithi 100,000, wengine wasema katika wanaovyuoni wasema, lakini hafidh amehifadhi hadithi nyingi za Mtume sallam. Alafu akikaa hivi wazitoa tu, akikaa hivi akizungumza wazitoa min hifdhihi. Kwa hifdhi, manake ukiwa hifdhi yako pia ni dhaifu wadhoofishwa, sio mafahamu. Dhaafahu min qibali hifdhihi, wasikia hifdhi yake ilikuwa dhaifu. Sasa walikuwa na vichwa vya ajabu hawa watu, sallallahu yarhamuhum, wakafanya kazi, wallahi wamefanya kazi. Nenda kasome tarjama Imam al-Bukhari, kitabu chake amekusanya miaka mingapi na antembea kilomita ngapi kukusanya kile kitabu. Usijali siku hizi sahali, ukiingia kwenye YouTube utaonyeshwa ile njia, kwenda hivi kisha kaenda hivi kisha kaenda Iraq, akaenda Misri, akaenda Madina, akaenda Makka, akaenda wapi, na wakati huo wasafiri na nini? Na ngamia. Wewe leo kaambiwa na ndege, sisi tutakuja kujiua jamaa, nende huku na huku tafute nini bwana? Azunguka atafuta hadithi kule moja, kule mbili, kule nkumi, kule kadha, kule kadha, mpaka kukusanyia wewe leo wasema rawahu al-Bukhari. Alhamdulillah, sahla. Leo wewe uko hivi tu ta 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 pipi. Mashaallah, hadithi mpokea Bukhari, Muslim, fulan na fulan na fulan, kwenye kidole tu hivi, sio? Kisha man anta ya Bukhari, man anta ya sahib al-asabi', we kidole tu afanye hivi. Akhi, Allahu musta'an. Sasa ukimwona mtu yazungumza ulama wa hadithi wala atakumshikia masikio hivi, umfinye yale masikio yake aelewe. Sikiliza bana, hawa jamaa wana fadhila kubwa sana juu ya huu umma, rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo huu dhaifu huyu tena la yuhtaju bihi. Qala Ibn Hibban anhu kana mimman yujibu, Ibn Hibban akimzungumzia huyu bwana asema kana mimman yujibu fi kulli ma yusalu anhu. Kila analoulizwa huyu ajibu tu, huyu hafai, yajua hajui, ajibu tu. Hii ni kama watu wa huku kwetu. Jana mmoja katika ikhwa jana nilieleza kisa na nasikia kucheka sana, nasema nitakuja kuwaeleza.
Kuna salati aljanaza wakati ule wa corona ile. Sasa watu waswalia, jamaa kaleta ndoo ambaye anaudhwa atawadhi. Kaja mzee mmoja, nani anasema ni lazima kutawadha? Si swala maiti tu hii. Ah. Wajua ukiwa sije nikasema wanatukana tu. Wacha niseme, ukiwazuka afadhali unyamaze. Usi ule uzuzu wako usiudhihirishe kwa watu. Sasa jamaa akamwambia, ah, wewe watoka wapi wewe? Si swala bana. Haya maneno yako wewe uyatoa kwa nani? Mwanachuoni gani anasema maneno hayo? Asema bana tuendelee bana, kuna ikhtilafu bana. Du. Yani ahashafan wasu akila, tangu na kwa mwanzo tende mbovu, kisha pia watakutupunja kwenye mizani jamaa. Ha, hii Mombasa hii ina hayat kibar aljuhala wengi, hii Mombasa hii yetu hii. Umeona hii? Kisha wajuaji kweli kweli hatuko kama sisi. Mashaallah. Nini? Nazaliwa Muislamu bwana mimi. Ndio nini? Wewe ona wale wengine wakuzaliwa Waislamu, wasoma hadithi ya mtu yu kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kila mtu azaliwa Muislamu. Hata yule unayemwona kafiri leo alivyozaliwa alizaliwa akiwa Muislamu. Basi fa abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajisani. Wewe shukuru nkulia, soma. Soma, alafu mtasema matukano na watoto sijui mwambiwa nini. Sasa hutaki kusoma alafu tena waingilia jambo la ilmu. Ukiambiwa kuwa makosa waruka kwenye nini? Fi almas'alati qawlani. Hii masala ina kauli mbili. Yani ili usalimike tu wewe. Kuna mmoja aswalisha jamaa kwenye mvua. Sasa yeye hajayajua haya masala vizuri, akaswalisha qasran. Wallahi alazim ahlif lakum billah. Hapa hapa inatokea hii Mombasa hii, sehemu za huku Bamburi sijui. Jamaa akaswalisha raka mbili mbili, dhuhuri mbili na asri mbili. Sasa jamaa akamwambia wewe vipi? Hii si safari, hii ni jamaa ya mvua, watu waswali nne. Asema fi mas'ala hivi hivi, hii masala ina kauli mbili, mimi nafuata hii. Kauli mbili kutoka wapi sasa? Uliona wapi mtu ambaye si msafiri apunguza swala? Tena shindana masala yana kauli hizi mbili, mimi nafuata hii ya kupunguza. Ndo salamu. Ndo wale kana mimman yujibu fi kulli ma yusalu anhu. Kila jambo yeye ataka kujifanya wajua. Kila mtu ana jambo alijua alijui. Wallahi ilmu kiheshimu wewe pia utaheshimika. Hata uwe vipi katika kitu ambacho hujui sema mimi hili sijui, kwani kuna aibu gani sijui? Ikiwa malaika walisema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, na wale ni malaika na hawakuaibika, bali yametajwa maneno katika sigha ya kuwasifu kwa walikubali kwa sisi hili hatulijui. Kwani tupungukiwa nini sisi kusema kwa sijui hili? Waona hajui. Siku moja nimefuatwa na kijana mdogo hivi mvaa kilemba kisufi kisufi hivi pale Taufik pale tulikuwa na darasa pale baada al-maghrib. Basi amekuja aniuliza nyanyake mtume aitwa nani? Nikamwambia sijui, mpaka leo sijui. Ilmuhu la yanfa wa jahluhu la yadhurru. Sikumbuki hata siku moja mimi nasoma kwenye sira tuzungumzia nyanya, watu wazungumzia upande wa babu, babake na ana kumbe bwana mtumwa na ustadhi wake akamwambia muulize yule nyanyake mtume aitwa nani, atashindwa. Unaambia jahil. Ni kweli kama kitu hujui sema sijui. Hakuna ubaya gani kwani kusema sijui? Kwani kuna mangapi ambayo mimi na wewe hatuyajui? Yale tunayoyajua na tusiyojua. Tusiyojua ni mengi kuliko yale tunayoyajua. Wala usione haya kusema kwa jambo fulani mimi sijui, Allahu aalam, basi basi. Tena tamu kweli, watoka huyo salama salimini, kesho siku ya kiyama hukujibebesha mzigo. Lakini hao ona wadhoofishwa kwa kusema kila kitu wewe wajua, wajibu kila kitu. Na wengine watoa vikadi haswa, na siku hizi yatolewa ile picture ile. Kuna mmoja mmeona Ramadhani, inshallah tufungua ukumbi wauliza ujibiwe. Kisha jamaa ameweka na picha yake, maswali yoyote ulionao ya kidini wewe uliza. Alafu yajifungua sijui kwenye Facebook sijui kwenye nini, ikifika time fulani yuwafungua line, kwa hiyo watu wote waulize, kisha yeye wajibu.
Kila siku Ramadhani ile baada ya asr ilikuwa jamaa wamesambaza ile picture wazungumza hivyo. La wallah, ahli sunna hatukulelewa hivyo. Tumelelewa zaidi kuzoea kusema Allahu a'lam kwa kila ambalo hulijui. Allahu a'lam, sijui basi. Kila ninachokijua nitakisema, nisichokijua nitanyamaza, sijui. Na hivi ndivyo ilmu yako watu wataiheshimu na watakuwa na thika na imani kuwa huyu anachotufundisha ni kitu ambacho ana uhakika nacho, si mambo ya kubahatisha. Ama wabahatisha hapa katika dini ya watu, wabahatisha. قال حتى تفرد عن الثقات بالموضوعات ولا يجوز الاحتجاج بروايته. وقال الذهبي ليس بحجة. Kwa hivyo riwaya pili pia imefanya nini? Imeanguka. وشيخه زهير بن محمد قال فيه ابن حجر رواية أهل الشام عنه غير مستقيمة فضعف بسببها. Yani wakipokea watu wa Sham kutoka kwake huyu riwaya zake hazikunyooka, akadhoofishwa kwa hilo. Wa hadhihi riwayatu minha, na hii riwaya ni katika hizo. لأن عبد الملك شامي من صنعاء دمشق. صنعاء ziko mbili, kuna Sanaa ya Yemen ambao leo ni capital city, na kuna Sanaa Dimashq, yani sehemu inaitwa Sanaa. Amepokea kutoka kwake, na hii ni katika zile riwaya zilizoanguka. الرواية الثالثة عن الوليد بن مسلم قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه وذكر الحديث بسرد الأسماء. حديث يكور لمجينة. رواه الترمذي وغيره، لكنه ضعيف لا يصلح أن يحتج به لعلل عديدة تقدح في صحته. Kuna illa, kuna maradhi mengi katika hadithi, mapokezi haya yanayosababisha hii hadithi isithubutu na kusihi. بينها الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى بقوله وليست العلة عند الشيخين تفرد الوليد فقط، بل الاختلاف فيه والاضطراب وتدليسه واحتمال الإدراج. Kuna illa nyingi sana ndani ya hadithi hii. Miongoni mwa illa ambao hapa ataizungumza shekhe, sitaki kuzungumzia al-ittirab wala tadlis wachana nazo hizo. Al-idraj. Idraj ni kuwa mpokezi aingize maneno yake katika hadithi ya Mtume sallam, kisha yule anayepokea kutoka kwake asijue, akachukua akafanya kama ni maneno yote nani ya Mtume sallam. Watu wa mfano mmoja katika imatul hadith ametaja sanad ya hadith, qala hadathana fulan, wanafunzi waandika fulan an fulana, qala hadathana fulan mpaka mwisho. Alipofika qala Rasul sallam, akaingia mmoja katika wanafunzi katika ubad, watu wa ibada. Yule mwalimu alipomuona yule mwanafunzi wake uso wake wang'ara, akasema man qama bil-layli anara wajhu fi an-nahar, maneno kama jamaa wakafika basi qala Rasul sallam, wakaiandika kwa ile nini ni hadithi. Kumbe maskini yule mwalimu amuone yule bwana pale akacomment kwa yule aliyeingia, ikaingizwa katika maneno ya Mtume sallam. Mtume sallam hakusema maneno. Ama yule mwanachuoni akataja hadithi kisha kuna neno gumu pale akataka kulifasiri, akalifasiri, hii inaitwa mudraj. Kuna njia ambazo zieleza alhadith. Sasa wasema haya majina haya, hii hadithi walivyoitaja wale wanaoviona walipokea kutaka kuwasailishia watu, wakayataja yale majina, jamaa wakaingiza katika nini? Wakaingiza katika hadithi, wala si katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقال الترمذي عقب هذه الرواية روي هذا الحديث من غير وجه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا نعلم في كبير شيء من الروايات ذكر الأسماء إلا في هذا الحديث. يعني حديثه mpokelewa katika wajhi nyingi, kisema min ghairi wajhi ni katika sanad nyingi impokelewa ambazo ndio hizo tatu zilizotajwa kutoka kwa Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hakuna kilichothubutu katika hadithi za kutaja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقد روى آدم بن أبي إياس هذا الحديث بإسناد غير هذا عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم وذكر فيه الأسماء وليس له إسناد صحيح. Kiufupi haina isnad ambayo imethubutu kutoka kwa Mtume sallam. ولذا قرر أئمة هذا الشأن ضعف الحديث وعدم صلاحيته للاحتجاج. Kwa sababu hiyo wakabainisha wanaovyuoni wa jambo hili hadith Kwa hadithi ni dhaifu na si sawa kuitolea hoja, si sawa kuitolea hoja sababu haikuthubutu kutoka kwa Mtume sallam. Wa anna hadha as-sard lil asma'i laysa min kalami an-nabi sallam, na huku kutaja haya majina kwa orodha si maneno ya Mtume sallam, wa inma huwa min kalami baadhi salaf, ni maneno ya baadhi ya wale wema waliotangulia. Jamaahu tashilan linnas, ameyakusanya majina ili kuwasaidishia watu. Faadrajahu ba'dhum fi alhadithi hatta dhanna annahu minhu, baadhi yao wakaingiza katika hadithi mpaka wengine wakadhania kuwa ni katika nini, ni katika hadithi, wala si katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh al-Islam Taymiyyah rahimahullah ta'ala sema وقد اتفق أهل المعرفة بالحديث على أن هاتين الروايتين، أي رواية الترمذي من طريق الوليد ورواية ابن ماجه من طريق عبد الملك، hizi tulizozitaja hapo nyuma, hizi njia za upokezi hadithi, laysata min kalami nabii sallam, si katika maneno ya Mtume sallam, wa inma kullu minhuma min kalami ba'd salaf, zote hizi riwaya ni katika maneno ya baadhi ya wale wema waliotangulia. فالوليد ذكرها عن بعض شيوخه الشاميين كما جاء مفسرا في بعض طرق حديثه. Asema huyo Al-Walid ameitaja haya majina haya kutoka kwa baadhi ya mashekhe wake wa Sham kule, kama ilivyokuja na kufasiriwa katika baadhi ya njia za hadithi hii. Walihadha ikhtalafat a'yanuhu ma anhu, ukiangalia pia yale majina wamekhtalifiana katika wale waliopokea yale majina. Faruya anhu fi ihda الروايات من الأسماء بدل ما يذكر في الروايات الأخرى. Kuna baadhi ya majina mpokea katika riwaya hii ya tofauti na hili. وهذا مما يبين لك أنها من الموصول المدرج في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم في بعض الطرق وليست من كلامه. Na hii takubainisha wazi kuwa haya maneno yamechomekwa katika hadithi ya Mtume sallam wala si katika maneno yake. ولهذا جمعها قوم آخرون على غير هذا الجمع. Sababu hiyo utapata wengine katika riwaya kama hizo wamepokea mkusanyiko wa majina si haya aliyopokea huyu mwingine. Wastakhrajuha min alquran, hayo majina haya wameyatoa katika Quran. Minhum Sufyan ibn Uyayna wal Imam Ahmad wa ghayruhu, katika wao Imam Ahmad, Sufyan ibn Uyayna wameyataja majina kutoka katika kitabu cha Allah, lakini si kuwa eti katika hadithi ya Mtume sallam inayotaja. Kwa hiyo mwanzo kabisa, masala ya kwanza, tumekubaliana kuwa hakuna hadithi yoyote iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallam kutaja majina ya Allah, Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus, hakuna hadithi yoyote iliyotaja kwa orodha haya majina. Lakini haimaanishi kuwa si majina ya Allah. La, ni majina ya Allah yamekuja katika Quran, katika baadhi ya hadithi za Mtume sallam, lakini kuyataja kwa pamoja hivi haikuthubutu. Mpaka hapa tumeelewana hii masala ya kwanza. Masala ya pili, المسألة الثانية بيان معنى الإحصاء الوارد في الحديث المرتب على تحقيقه دخول الجنة. Sasa hapa atabainisha nini maana man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyadhibiti haya majina ataingia peponi. Maana yake nini kama ilivyokuja katika hadithi. ولا ريب أن هذا فضل عظيم يحرك في النفس الجد في نيل هذا المطلب العظيم والسعي في تكميله والحرص الشديد على تحقيقه. Na bila shaka hii ni fadhila kubwa mpaka nafsi ikisikia ule moyo wataka kufanya bidii, wa kusukuma ufanye bidii katika kufanya nini, kupata ili jambo kubwa. Kwani nani katika Uislamu ataka kuingia peponi? Achana na kufaru, au ukiona wengine hawaamini aswa uwepo wa hiyo pepo, utakwenda kuona huko. Lakini nani katika Uislamu ambaye hataki kwenda peponi? Kila mmoja atakwenda peponi. Sasa akisikia man ahsaha dakhala aljanna, ataka yeye sasa adhibiti yale majina ili na yeye pia aende peponi. Kwa hiyo ile haraka ambayo yawa katika nafsi ile ya kupelekea wewe katika kukimbilia kukamilisha yale majina uyajue, na una hirsi kubwa katika kuyahakiki yale majina ili upate kuingia peponi. ولقد ظن بعض الناس خطأ أن المراد بإحصاء أسماء الله المرغب فيه في هذا الحديث هو عد ألفاظ 99 اسما من أسماء الله واستظهارها في القلب والتلفظ بها في أوقات معينة مخصوصة، وربما جعلها بعضهم في جملة ذكره لله في صباحه ومسائه دون فقه من هؤلاء بمعاني هذه الأسماء الجليلة العظيمة أو تدبر لمدلولاتها أو تحقيق لموجباتها ومستلزماتها أو عمل بمقتضياتها ومتطلباتها أو عمل. طيب، Sheikh hapa sema na kuna baadhi ya watu wamedhania kwa makosa kuwa makusudio ya ile ihsaa hadhi al-asma, kuyadhibiti ya majina kulikohimizwa katika hadithi hii ni kujua yale majina tena 99 wahifadhi, uchukue karatasi uyasome, Allahu al-Maliku al-Quddus, yani ayahifadhi kwa namna hiyo, kisha kujisikia, hebu nisikilize ya majina nakutajia mimi. Na siku hizi mpaka imewekewa nyimbo, jamaa wayaimba. Sasa sema kuna wengine mpaka wameweka katika adhkari zao za asubuhi na jioni pia wayataja, nimesije nikasahau bwana, twende nayo, twende, bila ya kuelewa maana yake nini, wala hataki kujua yani aamrishwa nini katika yale majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, hana. Na ndio hawa wasikia wale ukiwa jitibu kwa majina 99, yani badala ya kuomba dua kisha akapitia majina haya, kutawasal na majina haya, ukamwona aita. Na hii yani hawa jamaa wakiambiwa hawaelewi, hawataki kuelewa kabisa. Wamsikia mtu macho ya muuma asema ya Basir, ya Basir, ya Basir, huko piga piga macho. Haya, mati masikio kimuuma, ya Samia, ya Samia, huko shikishika masikio, ya Samia. Watu wafanye hivyo. Ukiwaambia wasikia bana, wapinga kila kitu. Nyinyi mwafanya mchezo na majina ya Allah. Majina ya Allah hayatumiki hivyo. Wala Allah subhanahu wa ta'ala haiti kwa jina moja, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kisha kama vile wanavyofanya wale watu wa dhikiri za kukoa, devil worshippers, kwa vile wanavyofanya. Maanake mwisho wa kusho upandisha na mashetani, kisha kaambiwa huyu mpaka achinjiwe, kisha akachinjiwa, huyu mpaka afanyiwe hivi, kisha akafanyiwa. Sasa wale huanza la ilaha illa Allah kamili, wakianza kuimba nyimbo zao, wengine huanza la ilaha illa Allah, kisha wakenda kule mbele wakafika kusema nini? Allahu, Allahu, Allahu. Kisha kuna wengine mmoja, naona clip mmoja simama katikati, kisha mingi sema Allah, nyinyi msema ho, Allah ho, nyinyi maliza, twende twende twende, Allah ho, Allah ho, hivyo. Wallahi alazim, kama yofanya mchezo niko katikati, waambia watu. Kuna clip nilikuwa nayo niona. Kisha yaenda kila wakisongea mbele wapandisha midadi kama wanavyosema wenyewe. Kule mbele kule itakuishia na herufi moja ya ha. Hiyo ndiyo dhikru ya khassatul khassa, wale wenyewe wenyewe wale wa ndani kabisa, wale wasema nini? Ho ho. Usifikirie kuna mbwa, ni watu. Ukipita waweza kufikiria kuna mbwa wabweka, ni watu binadamu kama wewe. Wankaa ndani wasema ho ho, kisha wapandishe mashetani wengine wale magla. Wakitoka alafu unasikia umeona anatafuna makaa bwana. Ionaje? Ama waseme hivyo. Yule bwana anatafuna tafuna glasi bwana. Hii vipi? Haya mambo mmeyatoa wapi ndugu zanguni? Mmeyatoa wapi haya? Haya mmeyatoa wapi haya? Hii ibada ya kutoka wapi? Kisha siku hizi mwajiaibisha, mwajitoa mpaka kwenye maklipu mkifanya vituko vyenu kama hivi. Alhasil, hawa hawajaelewa hata namna ya kutawassal kwa Allah kwa majina yake, hawajaelewa. Na Imam San'ani amelizungumza hili jambo katika Tathir al-I'tiqad kwa maneno mazuri sana, ameyazungumza haya. Rejeleni katika kitabu cha Tathir al-I'tiqad an Adran ash-Shirk wal-Ilhad cha Imam San'ani, amewarudi nyinyi makhurafi, nendeni mkarejelee hicho kitabu kasomeni, mtaona maneno haya. ولقد نبه العلماء رحمهم الله أنه ليس المراد بإحصاء أسماء الله عد حروفها فقط وبلا فقه لها ولا عمل بما تقتضيه. Na wanaoviona mitanabahisha kuwa si makusudio kuwa man ahsaha dakhala aljanna kuhifadhi tu zile herufi tu za majina yale bila ya kuelewa maana yake wala kutendea kazi yake kile unachotakiwa kukifanya katika yale majina.
Bal la budda fi dhalika min fahmi ma'naha wal murad minha fahman sahihan saliman. Mwanzo lazima uyafahamu yale majina kwa ufahamu sahihi uliosalimika. Thumma al-amal bima taqtadhihi, kisha utendee kazi kwa kile kinachotakwa kutoka kwako katika lile jina ambalo umelitaja la Allah subhanahu wa ta'ala. قال أبو عمر الطلمنكي رحمه الله تعالى: من تمام المعرفة بأسماء الله تعالى وصفاته التي يستحق بها الداعي والحافظ ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المعرفة بالأسماء والصفات وما تتضمن من الفوائد. أسمى katika kule kutimia mtu kuwa na ujuzi wa kujua majina ya Allah na sifa zake, ambako atastahiki yule mwenye kuomba kupitia haya majina na mwenye kuyahifadhi kile alichokitaja Mtume sallam dakhala aljanna. Mwanzo ni kuyajua majina ya Allah na sifa zake na faida zilizomo ndani yake, watadullu alayhi min alhaqaiq, na haqaiq zilizoko ndani yake, kama Ar-Rahman imebeba nini, maana gani, sifa gani, na mambo yote yaliyoko ndani yake. Waman lam ya'lam dhalika lam yakun aliman limaani al-asma, asiyajua hayo hajajua maana ya hayo majina. Wala mustafidan bidhikriha ma tadullu alayhi min al-maani, wala akiyataja yale majina hafaidiki kuelewa yale maana iliyoko ndani ya majina haya. Qala fanabbaha rahimahullah ila anna tamam al-ma'rifati bil asma'i al-husna allati yanalu biha ad-da'i lillahi biha hadha ath-thawab al-'azim al-warid fi al-hadith إنما يكون بالمعرفة بالأسماء والصفات وبما تتضمنه من فوائد وتدل عليه من حقائق لا عدها فقط دون فهم لها أو علم بما تدل عليه وتقتضيه. أسمى hapa akatanabahisha al-Imam Abu Umar At-Talamanki rahimahullah ta'ala, akabainisha hapa kuwa katika kutimia kuyajua majina ya Allah matukufu ambako yule mwenye kuomba au kumuomba Allah kupitia majina haya atafaidika nayo, na yule mwenye kuhifadhi kupata thawabu hizi kubwa iliyokuja kutoka kwa Mtume sallam hupatikana mwanzo kwa kujua majina na sifa za Allah na faida zilizomo ndani yake na haqaiq zilizoko ndani ya majina haya, si kuhifadhi tu na kujua yale majina peke yake bila ya kufahamu na kuwa na ilmu maana yake nini majina haya na takuwa nini mimi katika majina haya. وقد ذكر العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى في كتاب بدائع فوائد أن لإحصاء أسماء الله الحسنى ثلاث مراتب. Katika ihsa kule kudhibiti ya majina ya Allah mazuri kuna daraja tatu. بتكميلها وتحقيقها ينال العبد ثواب الله العظيم المذكور في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم المتقدم. Akihakiki Muislamu haya mambo matatu, huyu ndiye atakayepata zile thawabu zilizotajwa Mtume sallam ya kuingia peponi. Almartabatu alula ihsa'u alfadhiha wa adadiha, mwanzo kujua idadi yake, yani lafdhi yake na ile idadi ya 99, yani katika yale majina mengi ya Allah uhifadhi angalau hayo 99. Sawa? Haya, mwanzo kuyahifadhi, hiyo iko lazima uhifadhi. Almartabatu thaniya fahmu maaniha wa madlulatiha, kufahamu maana yake ya kuelekeza nini yale majina. Kwa hivyo ufahamu maana yake, sio wewe ukiulizwa Ar-Rahman maana yake nini huelewi, Al-Jabbar maana yake nini, do tiani bwana sijui bwana, na hili maana yake nini hujui, huelewi. Ikiwa umehifadhi huelewi maana yake, bado hujaingia katika hao ambao wameahidiwa hiyo thawabu na Mtume sallam. Almartabatu thalitha du'a Allah biha, kumuomba Allah kupitia majina haya. Wa hadha shamilu li du'a al-ibada wa du'a al-mas'ala, na hapa ingia ndani dua ya ibada, bimaana umwabudu Allah kupitia majina haya. Kivipi? Kwa mfano, ukijua kuwa Allah ni as-Sami', mwingi wa kusikia, katika ibada ambayo yatakana uijenge kwa hili jina ni kuwa uchunge mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na uchunge kile unachokizungumza, kwa sababu wajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anisikia yale nayo yasema. Allah ni al-Basir, aniona.
Kwa hivyo nachunga mipaka ya Allah nikijua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aniona. Kwa hiyo hapo watendea kazi sale majina, hapo nakutendea kazi. Kwa hiyo itakuwa ni katika ibada. Wa dua almas'ala, na unapomuomba Allah pia, rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim, ighfir li innaka antal ghafurur rahim. Kwa ukawa tumia yale majina katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. قال فبتحقيق هذه المراتب الثلاثة العظيمة يتحقق للعبد الإحصاء لهذا القدر من أسماء الله الحسنى. Akihakiki Muislamu hizi daraja tatu tulizozitaja hapa, basi huyo sasa hivi ndio aingia katika hadithi man ahsaha dakhala aljanna. ولهذا الغرض أفرد عدد من أهل العلم مصنفات خاصة في عد 99 اسم من أسماء الله الحسنى مع ذكر دلائلها وبراهينها وتوضيح معانيها ودلالاتها وتبيين موجباتها ومقتضياتها وإبراز آثارها وثمرات العمل بها ومعرفتها إلى غير ذلك من الفوائد العظيمة المتعلقة بهذا العلم الشريف الذي هو أجل العلوم وأرفعها شأنا. Kwa sababu hiyo, kwa malengo haya, wanawavyuoni wengi wakaandika vitabu hasa katika kutaja majina haya 99 au zaidi, ili kuwasaidishia Waislamu kuyahifadhi mwanzo, kisha wakataja na dalili ya hayo majina walioyataja katika Quran na Sunna, kisha wakabainisha maana yake ili uelewe maana yake, kisha wakabainisha kinachowajibika juu yako baada ya kuelewa jina hili nini kwa kutendea kazi, na kubainisha athari ya mtu kulitendea kazi lile jina na matunda yake kule kutendea kazi na kujua, na mengineo katika mambo ya faida makubwa makubwa yanayofungamana na ilmu hii tukufu. Maana ni ilmu tukufu mno ya kujua majina ya Allah, kwa sababu unayemsoma hapa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka itakuwa hii ilmu ndio ilmu tukufu kuliko ilmu yoyote, na ndio maana ilmu ya aqida na tauhid ikawa ndio ilmu tukufu kuliko zote. Kwa nini? Kwa sababu unayemsoma nani pale? Ni Allah jalla fi ula subhanahu wa ta'ala. Na hiki kitabu ni mfano mzuri ya kutaja, lakini hiki kitabu ni mfano mzuri wa haya anayozungumza hapa. Hapa Shekhe jazahullahu khairan ametaja majina mingi ya Allah subhanahu wa ta'ala, akataja pia ametajwa mara ngapi katika Quran au katika sunna ya Mtume sallam, maana yake na hivi alivyoeleza hapa ndio tutakuja kukutana huko mbele biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik.